Wajenzi huru au Freemason. Leo tuangalie falsafa ya neno hili, wajenzi huru au Freemason, na mzunguko mzima wa maana ya maneno hayo na kazi zake. Wajenzi huru au Freemason, kikundi hiki kimekuja au kimeundwa baada ya kufahamu thamani na heshima ya imani. Kabla tujaendelea, ni vyema tuangalie ni kitu gani kilichopelekea hadi wafuasi wa neno hili wajenzi huru kujiita au kujiona wao ni wajenzi. Kama tutafungua milango mikubwa ya fahamu zetu kwa miono ya kifalsafa, tutaona ili binadamu akukubali, basi binadamu atahitaji sera za utengenezaji. Kwa mfano, kipindi cha uchaguzi, wagombea uongozi ili wananchi wakuchague, kuna mambo watatizama katika ahadi zako. Moja, utawajengea kitu gani ili wapate wepesi wa maisha? Hivyo kwa sera hii ya ujenzi na kwa umuhimu mkubwa wa ujenzi na maendeleo yake, ndiyo sababu iliyofanya jamii hii ijiite wajenzi, huku akiongeza huru. Kwa nini huru? Yaani, kwa nini wao ni wajenzi huru? Lengo ni kutofautisha ujenzi wa mfalme wa mbinguni na ujenzi wa jamii hii. Hawa kabla hawajaanzisha kikundi hiki, kwanza waliandaa wataalamu ili wasome vitabu vya dini kwa umakini mkubwa na wafuatilie sera zilizokuja katika vitabu hivyo, kisha waje kinyume na sera hizo. Kwa mfano, kitabu cha Waislamu Qur'an, neno Allah ametengeneza limetajwa mara 111 na zote zimekuja kama sera za kumtangaza kama yeye ndio ametengeneza dunia na yaliyomo katika dunia. Hivyo kama utaambiwa taja mambo matano ambayo Allah ametengeneza, kwa kila kawaida utataja mambo haya. Moja, Allah amewatengeneza malaika. Je, ukiulizwa wewe, hao malaika unawaona? Jibu lako litakuwa siwaoni, lakini nimeambiwa niamini hata kama sioni. Mbili, Allah amewatengeneza mashetani. Kama utaulizwa, je, mashetani wanakusaidia nini? Jibu lako litakuwa nimeambiwa wao ni maadui wa binadamu. Tatu, Allah amemtengeneza binadamu. Kwa nini? Ili amwabudu Mola wake. Nne, Allah ametengeneza kila kitu. Tano, Allah ametengeneza chakula, maji, mimea ili binadamu waishi. Majibu yako yatakuwa mazuri kwa mujibu wako wewe mwenyewe, lakini wajenzi huru watakujibu kama hivi: kulikuwa hakuna haja ya mambo yote hayo, kama vile moja, malaika; mbili, mashetani; tatu, binadamu, kisha pangiwe cha kufanya na cha kuvaa na chakula gani yale. Nne, mbona vitabu vya dini havijaja au havijazungumzia namna gani tutengeneze injini za ndege, magari na vifaa vingine? Tano, sasa mbona hakuna uhuru, binadamu chakula gani yale? Kwa mtazamo huu, ndio kikundi hiki au jamii hii au watu hawa ndio sababu ya wao kujiita wajenzi huru. Hivyo moja ya mbinu ya kimkakati ya kikundi hiki ni kumiliki makampuni makubwa ya utengenezaji. Moja, makampuni ya kutengeneza silaha. Mbili, makampuni ya kutengeneza nguo. Tatu, makampuni ya kutengeneza ndege na meli. Nne, kumiliki shirika la fedha na benki ya dunia. Tano, kumiliki au kufadhili vyama vya siasa. Sita, kumiliki taasisi mbalimbali za dini ili kudhibiti mafundisho ya imani. Saba, kumiliki au kufadhili waimba mziki, waigizaji movie. Nane, kumfanya binadamu awe mtu huru na afuate utashi wake. Tisa, kufadhili wanasayansi. 10, kuifanya Marekani iwe nchi kubwa duniani yenye nguvu za kijeshi. Najaribu kuzungumza hivi ili uweze kuelewa kwa nini wamejiita wajenzi huru. Pia watu hawa wana kanuni mbili. Moja, binadamu anatakiwa afanye mambo yake mazuri yote hapa hapa duniani. Mbili, kama binadamu wangemsubiri Mungu na kumsikiliza, basi dunia isingekuwa na maendeleo. Pia binadamu wasingejua kompyuta, gari, ndege wala satellite. Kwa kuwazindua tu, naomba mfahamu, binadamu hajaja duniani kuendesha gari wala ndege. Pia binadamu hajaja duniani kutumia kompyuta wala satellite, kwani hivyo ni mbwembwe na mikogo ya binadamu. Hivyo lengo kubwa la kikundi cha wajenzi huru ni kumtia binadamu katika misingi ya imani au kuharibu kabisa imani. Wajenzi huru au Freemason, kikundi hiki kimekuja au kimeundwa baada ya kufahamu thamani na heshima ya imani. Lakini wao hawakubaliani na swala la uwepo wa imani, wakiwa na maana, je, ni nani wa kuaminiwa? Hivyo wamejipa jukumu la kuharibu kabisa imani. Kwa hisia hii, basi inawezekana watakuja kushinda katika siku za baadaye. Lakini pia watambue matokeo ya kupoteza imani au kuharibu imani ya mtu, matokeo yake yatakuwa mabaya, japo wao hawatojali ubaya wa matokeo hayo. Pia wafahamu kama huwezi kutofautisha imani na dini, pia huwezi kutofautisha imani na maisha ya watu. Kinachowezekana ni kutofautisha watu na ubaya wa kitu wanachokiamini. Freemason au wajenzi huru ni kikundi cha siri kinachojihusisha na mashetani au ni kikundi kinachotekeleza ajenda za shetani. Kwani shetani hawezi kuja kuzungumza na binadamu, kwa sababu binadamu ni watu wa imani na wana mifumo ya uoga. Pia binadamu ana mifumo ya kumwamini binadamu mwenzie. Kwa hiyo ni lazima ili shetani amshawishi binadamu amtumie binadamu mwenzake. Freemason ni kikundi cha ujenzi wa shetani. Freemason ni shirika la siri la kimataifa au ni kikundi ambacho kina wanachama wanaoshiriki imani na mawazo sawa ili kutengeneza maadili na maisha ya imani juu ya uwepo au kutokuwepo na Mungu na kuleta tafsiri ya ulimwengu bila kulazimishana. Pia kikundi hicho kinakubali kuunganisha watu wote bila kujali ya dini zao. Na kikundi hiki kinakataza mjadala wa dini, siasa na kuingilia utata wa watu hasa katika tabia zao. Jambo ambalo liliwafanya wafanye siri habari nyingi kuhusu kweli wa malengo yao. Kikundi hiki kimefanya majaribio mengi ya kutaka kuitawala dunia na kwamba wanataka kuwatoa watu mawazo yao ya dini. Lakini hawajathibitisha kwa ushahidi wowote wa hilo, isipokuwa tumewajua baada ya kunusa harufu ya damu katika mikono yao. Inaaminika kuwa kikundi hiki kilianza kuonekana katika mwaka wa 1598 huko Scotland na kisha Misri, na kukusanya watu wenye akili au mawazo makubwa na kufanya nao kazi. Kuna nadharia nyingi za njama kuhusu jina la Freemason, kwani linamaanisha uhandisi kwa Kiingereza, na wengine wanaamini kuwa hii ni ishara ya maendeleo ya dunia na kuzidisha ubunifu wa ulimwengu zaidi. Baadhi ya watu ndani ya kikundi hicho wanahusisha Freemason na ufalme wa Nabii Suleiman, wakisema Suleiman pia alikuwa akitumia au alikuwa na mikakati kama yao. Lakini kama utasoma kitabu cha Waislamu Qur'an sura ya 2 aya ya 106, Mayahudi waliacha vitabu walivyoshushiwa, yani Torati, Injili na Qur'an. Wakawa wanafuata mafundisho ya shetani, huku akimsingizia Nabii Suleiman yeye pia alikuwa akifuata mafundisho ya shetani. Na Nabii Suleiman hajakufuru kwa kumpinga Allah na kufuata uchawi, isipokuwa mashetani ndio wamekufuru na kumpinga Allah kwa kuwafundisha watu uchawi. Pia baadhi ya watu wanamuhusisha mtu huyo Hiram Abi al-Maamar, ambaye alisimamia ujenzi wa hekalu la Suleiman, akiwa ndio mwanzilishi wa misingi ya Freemason. Kama atakuwa kweli ni yeye, basi fahamu alikuwa shetani, lakini kaja kwa sura ya binadamu. Na baadhi ya watu wanakihusisha kikundi hicho na wafalme ambao walishiriki katika vita vya kusambaza msalaba, kama wao ndio waanzilishi. Kuna watu wanadharia wengine pia wanaona kipindi cha Farao wa Musa, Misri ndio mwanzilishi kutokana na dalili na ushahidi wa piramidi na aina zake na miundo ya michoro. Kuna watu wanadharia wengi wa Kiarabu wanahusisha kikundi hicho na Mfalme Herodi Agripa Antipatros. Alikuwa mtawala wa Galilaya na Perea katika karne ya kwanza. Alizaliwa na Mfalme Herodi kabla ya mwaka 20, akafariki uhamishoni baada ya mwaka 39 BK. Anajulikana hasa kutokana na habari zake zinazosimuliwa katika Agano Jipya la Injili Luka, zinaeleza ilivyoagiza Yohane Mbatizaji akatwe kichwa na alivyomrudisha Yesu kwa Pontio Pilato siku ya Ijumaa Kuu ya mwaka 30 hivi. Freemason ina alama nyingi maarufu. Moja, alama ya rula aina ya pembe iliyosimama. Mbili, dira ya uhandisi. Alama hii ina maana mbili. Moja, inaonyesha ufundi na ujenzi. Mbili, inaonyesha uhusiano wa muumba na kiumbe, yaani muabudiwa na muabudu. Sasa unaweza ukauliza, kwani inaashiria pembe mbili tofauti? Moja, inaonyesha mwelekeo kutoka chini hadi juu na inaashiria uhusiano wa dunia na anga. Mbili, Na nyingine ni kutoka juu hadi chini kuashiria uhusiano wa anga na dunia. Huku wakiamini au wakisema nyota ya Daudi ina maana sawa na hii alama yao. Kwani nyota ya Nabii Daudi ilikuwa inaashiria muungano wa ukuhani angani na muungano wa uongozi wa serikali duniani kote. Uongozi ambao Daudi aliupata wakati wa utawala wake alipoanzisha nguvu inayotawala ambayo ilitegemea makuhani wa Kiyahudi. Pia katika alama ya Freemason kuna herufi G kati ya rula yenye pembe na dira. Pia wataalamu wa kuchunguza mambo ya siri wanatofautiana katika tafsiri ya herufi G. Pia katika alama ya Freemason kuna herufi G kati ya rula yenye pembe na dira. Pia wataalamu wa kuchunguza mambo ya siri wanatofautiana katika tafsiri ya herufi G. Wengine wanaitafsiri kama herufi ya kwanza ya neno Mungu kwa maana God, na kifupi cha God ni G. Na wengine wanaamini kuwa ina maana ya geometry. Ni neno la Kigiriki husemwa kama geometria linaloundwa na neno geo ikiwa na maana ya dunia, na metron ni kipimo kwa lugha ya Kiingereza. Na wengine wamezama kwa kuchunguza herufi G kwa uchanganuzi wa kina na kuona kwamba herufi G inatokana na neno gematria ikiwa na maana ya sheria 32 zilizowekwa na wanazuoni wa Kiyahudi kwa ajili ya kutafsiri Biblia katika mwaka wa 200 kabla ya Kristo. Kikundi hiki cha Freemason, ili uwe mwanachama wa Freemason ni lazima uwape viapo vya kutekeleza ajenda zote, na kinyume na hapo ni kifo. Pia kikundi hicho kinazungukwa na usiri mkubwa kiasi ambacho kama mtu ataweza kuvujisha siri za miundo ya ndani au siri ya mambo yanayoendelea ndani ya shirika, basi hukumu ya kwanza ya mtu huyo ni kukomeshwa kwa kuuliwa mtu wake wa karibu. Siri itakayoruhusiwa kutangazwa ni moja tu, kujitangaza au kutojitangaza kama wewe Freemason, kwani hili ni juu yako, kwani wao wanakipa nafasi kikundi hicho. Ni dini kama dini nyingine, lakini marufuku kutoa taarifa ya mambo yanayofanyika ndani ya kikundi hicho. Lakini katika miaka ya hivi karibuni, harakati na tabia ya usiri wamepunguza masharti na kulegeza kanuni za usiri ili kushawishi watu zaidi, kwani wanaona ni dini kama dini nyingine, kwani mpango uliokuwepo kwa sasa ni kuwa na wafuasi. Freemason mara nyingi hurudia neno ubunifu au mbunifu mkuu zaidi ulimwenguni ni Mungu, lakini baadhi yao hulirudisha neno ubunifu au mbunifu kwa Hiram Abiff, mbunifu wa hekalu la Suleiman. Ndio anaitwa hivyo. Wengine pia wanataja kwamba herufi G inawakilisha sayari ya Venus, sayari ya asubuhi, na kwao sayari ya Venus inawakilisha kiungo cha siri cha mwanaume, na pia ni moja ya majina ya Shetani ikiwa inawakilisha Mungu Baphomet kwa ajili ya Freemason. The Knights Templar au Knights Templar almaarufu askari maskini wa Kristo na hekalu la Suleiman kwa Kilatini, pia zilijulikana kama Daoism au shirika la hekalu. Walikuwa mojawapo ya mashirika ya kijeshi yenye nguvu zaidi yaliyokumbatia mawazo ya Kikristo ya Magharibi, tajiri zaidi na mashuhuri zaidi, na mmoja wa wawakilishi mashuhuri wa uchumi wa Kikristo. Shughuli yao ilidumu karibu karne mbili katika zama za kati. Knights Templar, hili ni shirika la ulinzi lilipata umaarufu katika ulimwengu wa Kikristo baada ya kuidhinishwa rasmi na Kanisa Katoliki karibu mwaka wa 1129 na lilianza kuongezeka kwa ushawishi, nguvu na idadi kwa kasi. Knight Templar wakiwa wamevalia sare zao nyeupe zilizowekwa alama ya msalaba mwekundu, walithibitika kuwa mojawapo ya vitengo vya kijeshi vilivyo na ujuzi na hatari zaidi. Jeshi hili lilishiriki katika vita vya msalaba. Pia walisifiwa kwa kuvumbua baadhi ya mbinu za kifedha ambazo zinachukuliwa kuwa msingi wa ujenzi wa mfumo wa kisasa wa benki, na walijenga ngome katika maeneo yote muhimu ya Ulaya na katika ardhi maeneo matakatifu. Shirika la Knights Templar lilihusishwa sana na vita vya msalaba, lakini shirika hilo lilishindwa vita huko Yerusalemu. Shirika hilo lilipoteza uungwaji mkono mwingi na uvumi ulienea juu ya mikutano ya siri na kuwepo kwa sherehe mbaya ambazo zilizua mashaka kwao. Mfalme wa Ufaransa alichukua miji ya fursa, na hii ikawa sababu ya washiriki wengi wa shirika hilo la Knights Templar kukamatwa nchini Ufaransa mnamo Oktoba 13 mwaka 1307 na kulazimishwa chini ya mateso kwa kosa lao la kushawishi watu katika mambo ya uongo na kusababisha kifo au kuuawa kwa Holocaust Papa Clement. Kwa shinikizo kutoka kwa Mfalme Philip, alivunja shirika Knight Templar mwaka 1312. Hivyo herufi G ilikuwa inadaiwa ni alama ya Mungu ambayo shirika la Knight Templar walishtakiwa kwa kumwabudu kwa siri mbele ya Philip mfalme wa Ufaransa. Mungu huyo wakikusudia Shetani, Lucifer, malaika wa nuru ya moto aliyefukuzwa kutoka mbinguni. Benjamin Franklin alichapisha katiba ya Freemason mwaka 1734 baada ya Kristo. Mnamo mwaka 1723 baada ya Kristo, James Anderson mwaka 1679 hadi 1739 aliandika katiba cha Freemason, na Anderson alikuwa Freemason ambaye alianza maisha yake kama mwanaharakati katika kanisa la Scotland. Na Benjamin Franklin miaka 11 baadaye alichapisha upya katiba mwaka 1734 AD baada ya Franklin kuchaguliwa kwa kiongozi wa shirika la Masonic katika tawi la Pennsylvania. Franklin aliwakilisha misingi mipya ya Freemason na aliongeza idadi ya mila na sherehe za ushiriki. Pia aliongeza safu ya uongozi ya mtaalam Mwalimu Mason, huku akiongeza watu wa biashara. Nakala asilia ya katiba cha Freemason iliandikwa na Anderson mwaka 1723 baada ya Kristo na kuchapishwa tena na Franklin mwaka 1734 baada ya Kristo. Ilikuwa na kurasa 40 za historia ya Freemason kuanzia enzi za Adam, Nuhu, Ibrahim, Musa, Suleiman, Nebukadreza, Julius Caesar hadi King James wa Uingereza. King James wa Uingereza naye alikuwa katika The Constitution, aliandika kitabu akitoa maelezo ya kina juu ya maajabu saba ya dunia. Binadamu anatakiwa atengeneze na kuyachukulia kuwa ni mafanikio makubwa ya sayansi ya uhandisi. Katiba Freemason ina mafundisho na irani ya mambo ya shirika kwa ajili ya harakati mbalimbali na maendeleo kidunia. Pia ina nyimbo 5 ambazo wanachama wanapaswa kuimba wakati wa kufanya mikutano. Katiba inaonyesha kwamba Freemason katika hali yake ya kisasa katika nchi za Magharibi ni nyongeza ya Agano la Kale kutoka kwenye Biblia, na kwamba Mayahudi waliotoka Misri pamoja na Musa walianzisha ufalme wa kwanza wa Freemason. Pia nikiwakumbusha katika safari ya Nabii Musa akiwa na wana wa Israel kipindi wanatoka Misri, pakatokea na tukio la kutengenezwa ng'ombe wa Samiri. Stori hii ipo katika kitabu cha Waislamu Qur'ani sura ya 20 aya 97. Nabii Musa alipomwambia Samir, wewe kitu gani kilichofanya uwatengenezee wenzako ng'ombe? Samir akajibu, nimeona mtu ambaye watu wengine walishindwa kumuona, kisha nikachota mabaki ya mchanga katika sehemu iliyokanyagwa na mjumbe na nikachukua mabaki hayo, na hivyo ndivyo alivyowapambia wenzake. Inasemekana malaika Jibril au Gabriel kipindi anatoa msaada kwa Nabii Musa ili Waisraeli wavuke bahari, Samir peke yake alimuona malaika huyo na akaenda kuchota unyayo wa mguu wake, akaenda kutengeneza ng'ombe. Baada ya kuchanganya na dhahabu, ndio ikazalika sauti katika mwili wa ng'ombe wa bandia. Musa akamwambia, basi ondoka, hakika yako wewe utakuwa katika maisha ya dunia na tamko la laana katika mikono yako, na hakika yako utapewa ahadi ya siku ya mwisho, hautoweza kuikwepa. Yaani kama mikono yake itamgusa mtu basi atapoteza maisha hapo hapo, au atapata maradhi na mateso. Na inasemekana mtu huyo ndio atakuwa mpinga Kristo au masihi mwongo au mpinga Kristo. Na kuna maneno kwamba mpinga Kristo ndio kiongozi wa Freemason, huku kukiwa na alama ya macho katika nembo zake zote zikiashiria huyo ndio mpinga Kristo, kwani mpinga Kristo alama yake kubwa ipo machoni. Na pia inasemekana kwamba yeye ndiyo Msamaria au Samir. Mnamo mwaka 1877 baada ya Kristo, nyumba ya kulala wageni ya Freemason nchini Ufaransa ilianza kukubali wanachama wa Free sio Amin. Katika miaka ya nyuma kulikuwa na mgogoro na chanzo cha kutofautiana kilikuwa ni uchambuzi tofauti wa matawi mawili kuhusu kifungu cha katiba ya Freemason kilichoandikwa mwaka 1723 AD ambacho kinasema Freemason hawezi kuwa mpumbavu asiyeamini Mungu. Katika mwaka 1815 baada ya Kristo, nyumba ya kulala wageni kuu ya Freemason huko Uingereza iliongezwa kwenye katiba maandishi yanayomruhusu mshiriki kukubali dini yoyote anayoona inafaa. Pia binadamu ataruhusiwa kumwamini Mungu wa ulimwengu kama ndio mkuu zaidi.
Na baada ya miaka 34 tawi la Ufaransa lilifanya marekebisho katika mwaka 1877 baada ya Kristo. Marekebisho makubwa ya katiba ya Freemason iliyoandikwa mwaka 1723 AD, na kulifanyika baadhi ya sherehe za kupinga dini na imani ya Mungu ili katiba ifahamike kwamba hakuna dini fulani inayoshughulikiwa yenyewe, na kwamba kila mwanadamu ana uhuru wa kukumbatia chochote anachotaka kuamini katika mawazo yake juu ya uwepo wa Mungu mkuu wa ulimwengu. Mwanzo wa Freemason jijini Paris, Ufaransa mwaka 1745 AD. Masharti ya wanachama: ilikuwa mwanachama wa shirika la ujenzi huru, ilikuwa ni lazima mtu binafsi atume maombi katika vituo vidogo kwenye maeneo anamoishi, na mtu atakubaliwa na kukataliwa katika kura kati ya wanachama wa ofisi hizo. Hivyo kupiga kura itakuwa kwenye kadi mbili, karatasi nyeupe katika kesi ya kukubalika na karatasi nyeusi katika kesi ya kukataliwa. Viwango vinatofautiana kutoka makao makuu. Haya ni miongoni mwa mahitaji ya kuandikishwa kwa kujiunga na shirika la ujenzi huru kama ifuatavyo. 1. Kuwa mshirika wa Freemason pamoja na kuhusika nao kwa imani yao kwamba ukubali kuitwa kwa jina la Freemason. 2. Kuwa mtu wa hiari yako bila kulazimishwa. 3. Kuamini uwepo wa Mungu mkuu zaidi bila kujali dini ya mtu, lakini pamoja kushiriki na vikao kama vile vya Uswidi ambavyo ni washirika tu wanaoamini katika dini ya Kikristo ndio wanaokubaliwa. 4. Kukubali kufanya jambo lolote lililopangwa kuhusu makaburi ya Freemason. 5. Mshirika lazima awe na umri wa miaka 18 na kuendelea. 6. Kuwa na afya njema katika mwili, akili na maadili na kuwa na sifa nzuri. 7. Muomba ushirika ni lazima awe na washirika wawili wa Freemason angalau waliokuwa kabla yake. 8. Muomba ushirika awe na shahada ya elimu ya chuo kikuu angalau. 9. Muomba ushirika lazima ajue au kuelewa kwamba wanachama wa shirika la Freemason wanasisitiza kwamba Freemason si dini na sio mbadala wa dini. 10. Mwanamke aruhusiwi kuwa mshirika wa Freemason, kwani shirika hilo linachukulia kuwa ni shirika la kidugu. Kwa kanuni na sheria za Freemason, wanawake hawakuruhusiwa kujiunga na shirika hilo kutokana na Agano la Kale, isipokuwa katika hali ya nadra. Kwa mfano, kuandikisha Bibi Elizabeth Aldworth kuwa mwanachama mwaka 1639 AD na 1773 AD. Mnamo mwaka 1882 BK, tawi la Freemason Ufaransa lilianza kupitisha sheria za kukubali wanawake. Mnamo mwaka 1903 matawi ya Freemason nchini Marekani walianza kukubali wanawake. Hadi kufikia mwaka 1922 baada ya Kristo, kulikuwa na makao makuu 450 ya wanawake wa Freemason ulimwenguni kote katika sehemu zilizokuwa rafiki na chama hicho. Pia kama nitapata fursa, basi nitawaletea sababu iliyofanya Freemason kuchelewa kuwakubali wanawake. 11. Mshirika lazima apitie mafunzo ili apate cheo cha uwanafunzi au cheo cha uwanafunzi, digrii ya wanafunzi baada ya kuhitimu masomo ya mitihani. Digrii hiyo hutumika kama utangulizi wa kujiunga na chama cha ujenzi huru. 12. Ni wajibu kwa mujibu wa kanuni ya Freemason, wakati mtu anapokula kiapo cha wanachama lazima avae vazi maalum lililotolewa kutoka makao makuu. Na kwa mujibu wa Freemason, hiyo ni mila ambayo inaelezwa kama ni jambo la kutisha, lakini hii ni ishara zilizotumiwa na Freemason wa awali. Tukio la kuvaa nguo maalum linamaanisha ni sawa na kuuvisha mwili wa binadamu nafsi au roho inayoshuka kutoka mbinguni. Kwa hiyo tukio hilo lina maana ya kubatiza mwili wake na roho juu ya kuiunganisha na chama cha ujenzi huru. Makumbusho ya Freemason nchini Austria. Kuna makao makuu na vyombo vingi vya utawala wa shirika la Freemason katika nchi nyingi ulimwenguni, na haijulikani kiwango cha mawasiliano na ukarabati kati ya matawi na makao makuu ya Freemason. Mara nyingi matawi hayawezi kujua nini kinaendelea ndani ya makao makuu. Makao makuu yalianzishwa mwaka 1717 AD huko Uingereza, na mkuu wa makao makuu hayo anaitwa Grand Master. Na makao makuu haya yanafanana sana na serikali ya kiraia, na kuna makao makuu mengine yanayojiita The Great Headquarter. Mikutano ya makao makuu inaweza kuhudhuriwa na wanachama wa makao makuu tofauti. Siku za mikutano, kinachotakiwa ni utambulisho pamoja katika vikao pindi wanachama watakapokuwepo ndani ya makao makuu. Ikiwa sharti la kukamilisha utambulisho wako halijafikiwa, basi wajumbe wa makao makuu hawaruhusiwi au hawatokuruhusu kukanyaga ndani ya makao makuu. Katika mataifa ya Uingereza, London, Ireland na Scotland kuna makao makuu. Pia katika kila nchi ya Ulaya yapo baadhi ya makao makuu. Kwa mfano, nchini Marekani Kuna makao makuu makubwa katika kila jimbo. Pia kuna makao makuu yanayohudhuriwa na wanachama wakubwa wataalamu tu kama vile kituo cha Scotland. Lakini kuna viashiria vya utofauti kati ya makao makuu haya na sehemu nyingine. Lakini kuna viashiria vya utofauti kati makao makuu haya na sehemu nyingine. Lakini makao makuu ya zamani zaidi yapo katika taifa la Uingereza. Ilianzishwa mnamo mwaka 1717 baada ya Kristo, kisha kufuatiwa na makao makuu ya Ufaransa ambayo yalianzishwa mnamo mwaka 1728 baada ya Kristo, na matawi haya yote makubwa yalitokana na muungano wa matawi madogo katika nchi nyingi za Amerika Kusini na Ubelgiji. Makao makuu nchini Ufaransa yanachukuliwa na kutizamwa kama chombo kikuu cha usimamizi kuhusu matawi mengine ulimwenguni. Makao makuu ya Uingereza yanaonwa kuwa ndio marejeo ya vituo vyote duniani. Makao makuu ya Marekani yapo karibu zaidi na makao makuu ya Uingereza. Lipo chapisho tokea mwaka 1870 linaonyesha George Washington, aliyekuwa rais wa Marekani au muasisi wa taifa hilo, alikuwa mwalimu wa kozi mbalimbali za Freemason. Kuna siri nyingi kuhusu ishara, mila na shughuli za Freemason. Katika miaka ya hivi karibuni, viongozi wa Freemason waligundua kuwa kuna utata mitaani juu ya siri zao, na maisha ya siri kuhusu harakati zao ulikuwa muhimu katika miaka ya mwanzoni. Vuguvugu na utata juu ya usiri wa Freemason lilifanya vyombo binafsi vya habari kuanza kufuatilia na kufuatilia baadhi ya nyumba za makumbusho. Pia wataalamu waliobobea katika kuchunguza siri za dunia walianza kuact movie kuhusu maisha ya Freemason na vikao vyao. Lakini jambo hili lilikuwa likiwakera wahusika wa shirika hilo bila kuwafuatilia, lakini pia matokeo yake yalikuwa mabaya kwa baadhi ya watu waliojaribu kufuatilia. Mshiriki mpya anapokubaliwa kujiunga na Freemason, anapewa haki ya kuchagua kitabu chochote cha mbinguni ambacho yeye anaona kinafaa. Freemason hutumia baadhi ya ishara za siri kutambua mwanadamu kutoka shirika au tawi fulani wanapokutana katika makao fulani. Ishara hizi hutofautiana kutoka makao makuu moja hadi nyingine. Kwa mfano, katika miaka ya hivi karibuni channel ya Al Jazeera iliambiwa kufanya jaribio la kurusha moja kwa moja matukio ya ibada ya kupitishwa mwanachama mpya katika chama, ili kuondoa hofu kwa watu, ili watu waweze kuona yaliyokuwa yakiendelea. Na maneno yanayosemwa katika ibada ya kumtambulisha mwanachama mpya ni kama hivi: E Mungu muweza juu ya waja wake, tujalie ushindi wako na nguvu zako, na utukuze uwepo wetu huu, na umwezeshe mja wako mwanafunzi huyu kuingia katika ukoo wa wajenzi huru, atumie maisha yake kwa utiifu kwako, kwani anaweza kuwa ndugu mwaminifu na wa kweli kwetu. Amina. Pia ni lazima tufahamu Freemason wanaposema Mungu basi ni shetani, au unaweza kusema Satan. Kisha anakuja kiongozi au rais mkuu wa Freemason anatamka maneno haya katika ibada.
Basi piga magoti, nyoosha mkono wako wa kulia na mkono wako wa kushoto umeshikilia kifua chako. Kisha rudia baada yangu maneno haya: Ewe Mungu,
Ee Mungu,
nisaidie
nisaidie
na nipe uthabiti katika kiapo hiki kikubwa.
na nipe uthabiti katika kiapo hiki kikubwa.
Baada ya kula kiapo, chifu mkuu humwomba mshiriki huyo abusu kitabu cha mbinguni ambacho mshiriki huyo hukiona kuwa kitakatifu, na mkuu humtisha mshiriki huyo kwamba atachomwa kisu au kunyongwa akijaribu kutoroka katika kikundi hiki cha wajenzi huru. Inafaa kufahamu kwamba Freemason inazingatia baadhi ya matukio yanayorushwa na kituo cha Al Jazeera ni njia ya kuondoa hofu katika vichwa vya watu, na wanafanya kama sehemu ya kuchochea hisia za watu, kwani njia ya ibada wanayoitumia ni sehemu ya kisaikolojia. Pia ni kampeni iliyopangwa ili kupotosha taswira mbaya ya Freemason katika jamii za watu. Freemason haijichukulii kuwa dini au imani kama njia mbadala ya dini za watu, isipokuwa yenyewe inachukulia kuwa Freemason ni mtazamo wa kusimamia wazo la Mungu la kuleta maendeleo ya dunia kwa jina la wajenzi huru. Pia wao wapo ili kuwafanya watu wamwamini Mungu mmoja na kuwa sawa na dini za kuamini Mungu mmoja, pia kama vile Ubuddha na Uhindu. Moja ya sharti la Freemason, wanasisitiza na hawapendi kumchukua mshiriki ambaye alishawahi kuacha dini yake kwenda kwenye dini nyingine. Freemason wanajiona wao ni sehemu ya uokovu, na baadhi ya wataalam wanakikosoa kikundi hicho, na sio wataalam pekee, hata mimi na wewe tuna jukumu la kupinga. Pia kwa akili ya ubinadamu yenye misingi mizuri ya imani nzuri, ni lazima waishutumu Freemason kuwa ni wapiganaji wa mawazo ya kidini na waenezaji wa mawazo ya kiulimwengu.
Pia katiba au sheria za msingi za Freemason zilizochapishwa mnamo mwaka 1723 zinasema maandishi haya: Freemason kamwe hawezi kuwa mpumbavu asiamini Mungu ikiwa atafikia uelewa wa wataaluma. Na kuna msemo kwenye katiba Freemason unasema, mtu asiamini Mungu hawezi kukubaliwa kuwa mwanachama mpya. Pia mzozo huu uliibuka mnamo mwaka 1877 huko Ufaransa, wakati tawi la Ufaransa lilifuta kifungu hiki katika katiba na kuanza kuwakubali wasioamini uwepo wa Mungu. Kisha baadaye ikafuatiwa na tawi la Uswizi katika mwelekeo huu, na hii iliunda aina ya mgawanyiko katika matawi ya Uingereza na Ufaransa. Lakini mnamo Novemba 13 mwaka 1889, Freemason mkuu alitangaza huko Arizona nchini Marekani, mwanachama anaweza kuamini katika dhana nyingi za Mungu mkuu, na hakuna ubaya katika dhana kwamba uwepo wa au kutokuwepo Mungu mkuu ni wazo au dhana ya kiwango cha juu ambacho mwanadamu hujitengenezea mwenyewe. Pia naomba tufahamu kiongozi mkuu au rais wa Freemason ndiye mwenye uwezo wa kuongea na shetani na kupewa taarifa mbalimbali za kuendesha dunia, yani vipi dunia iwe. Kwa mfano, inakuwa kama hivi: Marekani au NATO hawatakiwi kuvamia sehemu au kuanzisha vita bila kuruhusiwa na mkuu wa Freemason, au Marekani na NATO wapeleke barua ya maombi kwa mkuu huyo kama Marekani au NATO wanahitaji kuruhusiwa kufanya jambo fulani, ili mkuu wa Freemason aongee na shetani ndio waruhusiwe. 2. Marekani hawaruhusiwi kutengeneza virusi na kuvisambaza hadi patolewe ruhusa kutoka kwa shetani. Na kwambia haya ili uvute picha jinsi shetani alivyoweza kutawala dunia na kwamba dunia haipo huru. Na hii ndiyo tafsiri ya kusema dunia inaendeshwa na kikundi cha watu wa siri. Freemason ni chama kipo chini ya Mayahudi tokea baada ya kulaaniwa na kuambiwa tutafanywa kuwa watu mtakaoabudu mashetani. Pia Freemason ndio walikuja na msingi wa kila nchi lazima iwe na mabaraza ya dini ili ndani ya baraza hilo kuwe na vibaraka. Pia Freemason ndio waliokuja na mbinu na kufadhili baraza au taasisi ya jumuiya ya umoja kimataifa wa dini zote duniani. Kwa hiyo hata wewe unaweza kutafakari katika hilo, lakini tu ufahamu kwamba kama mabaraza yote ya dini hayapo kwa ajili yako wewe, isipokuwa yapo kwa ajili ya kudhibiti wananchi juu ya serikali zao, na serikali ipo kwa ajili ya kudhibiti wananchi wao juu ya kutangaza vita dhidi ya shetani na kikundi chake cha ujenzi huru. Na hivi sasa kuna mikataba ya kuunganisha dini zote ziwe kitu kimoja na kufuata sheria moja. Ni lazima mufuate sheria hizo kutoka Marekani na NATO, kama vile ushoga au mapenzi ya jinsia moja. Hivyo baada ya muda kidogo Marekani na NATO watatangazwa wao ndio nguvu kubwa, hivyo wao ndio wasimamizi wa dunia. Freemason ni shirika la siri ambalo hufichua shirika lake wakati mwingine na kulitangaza wakati mwingine, kulingana na mazingira na wakati na mahali, lakini kanuni zake za kweli ambazo msingi wake ni siri katika hali zote. Na ujuzi wake au mbinu zake zimefichwa hata kwa wanachama. Hawawezi kujua nini kitu gani kinaendelea, isipokuwa kwa wasomi wakubwa ambao kupitia uzoefu wao wengi hufikiwa na taarifa za juu za ndani. Freemason inawavutia watu kwa kutoa msaada wa kifedha kwa kila mwanachama wa Freemason katika sehemu yoyote ya dunia. Pia Freemason watamsaidia katika mahitaji yake, malengo kama vile mwanamuziki, mwigizaji movie, mwanasiasa na mengine mengi. Pia Freemason humsaidia mwanachama katika matatizo na kumuunga mkono katika malengo yake akiwa na tamaa ya kitu chochote. Pia watamsaidia mwanasiasa naye akiingia kwenye mtafaruku wowote ule. Hili ndilo jaribio kubwa ambalo wanawinda watu wengi katika nyadhifa au kazi mbalimbali za kijamii. Freemason wao wana mbinu za kupata pesa, kwani wana miradi mingi, wana vyanzo vya pesa vingi, pia wana makampuni makubwa, hivyo huchukua michango ya fedha kutoka kwao. Ili mtu aingie katika Freemason, basi kutafanyika sherehe ya kumpokea ndugu au mgeni mwanachama mpya, huku sherehe hizo zikiashiria ishara za kumtisha mwanachama mpya asijaribu kutaka kujitoa ndani ya chama, na ikiwa atakiuka maagizo yake na maagizo aliyopewa na uongozi, itamaanisha amejitangazia adhabu yeye mwenyewe, na muda huo huo atajaza fomu za kumtia hofu mwanachama. Freemason wana utaratibu wa kufuatilia wanachama wao. Wataanza kumfuatilia kama akionekana ni mwanachama lakini hafai, yani hana uwezo mkubwa, basi watamwacha huru kutekeleza ibada zake za kidini, isipokuwa atahitajika kufuata miongozo na kazi ndani ya mipaka. Lakini baada ya kufuatilia uwezo wa wanachama, wanapogundua kuna mtu anafaa kwa uwezo aliokuwa nao, basi atahitajika kupewa cheo na kuongezewa daraja.
na kila anapofanya vizuri atapandishwa taratibu hadi kufikia ukomavu, kisha atapewa degree kwa kuzingatia uzoefu na mitihani ya mara kwa mara aliyopewa na akaivuka, kulingana na nia yao ya kutaka kumtumia mwanachama huyo. Freemason wana malengo mengi, moja malengo yao ni siasa. Pia Freemason wana tabia ya kufadhili mapinduzi ya kisiasa na kijeshi. Pia wanafadhili wanasayansi wanapohitaji kufanya mabadiliko. Asili ya Freemason ni misingi au washiriki wakubwa ni mizizi ya Kiyahudi, tukiwa na maana Mayahudi ndio wasimamizi wakubwa wa shirika hilo. Pia shirika hilo linaendesha siri ya kimataifa. Siri gani? Kwa mfano, katika miaka 2019 kipindi cha Uviko 19, nchi masikini zilikuwa zikipewa gawio la kujilinda na COVID-19. Swali, je, pesa hizo zinatoka wapi? Jibu naweza kusema UN, shirika la Umoja wa Mataifa wanaosimamia masuala ya majanga kimataifa. Kiuhalisia ni hivi, shirika la Umoja wa Mataifa ni kivuli, lakini wapo watu wamejificha katika kivuli hicho. Nikiwa na maana shirika la Umoja wa Mataifa lipo chini ya Freemason wajenzi huru na kutekeleza shughuli za Wasayuni. Hapa tutajifunza kitu kimoja kwa mfano huu. Dunia ina ncha mbili. Ncha moja chini ina pepo na mabustani ikiwa imeshikiliwa na mfalme wa mbinguni, na ncha ya pili ina moto ikiwa imeshikiliwa na shetani kwa mgongo wa Mayahudi. Ncha hizi mbili zinavutana. Nani, ncha gani itawaingiza watu katika upande wake? Freemason katika malengo siri na ya kweli ni dhidi ya kupambana na dini na kudhibiti au kuziangamiza imani. Nikiwa na maana shetani anawatengenezea na kuwaingiza binadamu katika vita na migogoro na mlezi mfalme wa mbinguni. Freemason inapenda sana kuchagua washirika wenye hadhi, umaarufu, sifa, matajiri, ushawishi wa kisiasa, kisayansi au nafasi yoyote ambayo inaweza kuwa na ushawishi. Ngoja niwape kipimo cha Freemason. Kwanza, unaposikia Freemason basi fahamu ni watu mafia, ni watu makatili, wala siwadanganye mtu juu ya haya. Pia ukiona kiongozi yoyote anapendwa au anakumbatiwa na mataifa makubwa, basi tambua nchi yenu haipo salama. Kwa nini? Kwa sababu Freemason siku zote wapo karibu na wafalme, marais na wafanyakazi wakuu wa serikali. Freemason wana tabia ya kuwa na matawi yenye majina tofauti ili kuficha ajenda fulani au kuchunguza kwa umakini jambo fulani ili kuweza kufanya shughuli zake ikiwa inakabiliwa na upinzani wa jina la Freemason. Hivyo watajificha kwa lengo la kusimamia usalama na kuondoa vurugu katika nchi au eneo lolote. Moja ya shirika kubwa kabisa la Freemason ni CIA. Msimamo wa Kikristo wa Baptist. Wakati wa kikao cha kila mwaka cha kusanyiko la Baptisti mwaka 1993 na Juni 2015 hadi 2017, walikubali kwa pamoja ripoti kuhusu Freemason. Ripoti hii imetambua thamani na umuhimu wa mashirika ya kutoa misaada ya Freemason. Hata hivyo, ilihitimisha kuwa imani na mafundisho mengi ya Freemason hayapatani na Ukristo wa imani ya Baptisti. Kwa hivyo, ripoti hiyo ilibainisha tofauti 8 za kimsingi kati ya Freemason na Ukristo. Ripoti zilikuwa kama hivi: 1. Freemason hutumia maneno ya kuudhi kwa Mungu kiasi cha kukufuru. 2. Freemason inasisitiza matumizi ya viapo vya umwagaji damu na viapo ambavyo vimekatazwa kabisa na Biblia. 3. Freemason inahimiza masomo ya uchawi na ya kipagani na kupitishwa kwa mafundisho yake katika kutafsiri dhana sawa na utatu. 4. Freemason inajumuisha Biblia kama sehemu ya fanicha ya nyumba ya kulala wageni, lakini kwa usawa na alama na maandishi yasiyo ya Kikristo. 5. Freemason hutumia vibaya neno nuru kurejelea matengenezo au ujenzi huru kama njia ya wokovu wa maadili. 6. Freemason inafundisha kwamba wokovu unapatikana kupitia matendo mema pekee na si kwa imani katika Ukristo. 7. Freemason inaunga mkono maandishi yake mengi katika mafundisho ya uimla ambayo ni kinyume na mafundisho ya Biblia. 8. Nyumba za kulala wageni za Freemason wanafanya ubaguzi wa rangi katika baadhi ya nyumba zake za kulala wageni. Tuangalie nadharia ya watafiti na kujua siri za dunia wakiwepo watu wa Freemason. Tafiti zinasema juu ya njama ya Freemason. Shirika hilo kwa hakika ni shirika kubwa la kisiasa na kiuchumi ambalo lengo lake kuu ni kuitawala dunia na kudhibiti vyombo vya habari na kudhibiti uchumi wa dunia na kupenyeza maadili ya kanisa Katoliki. Mnamo Novemba 1983 BK, John Paul alisema Huwezi kuwa Mkatoliki na Freemason kwa wakati mmoja, kwani kulikuwa na watu 13 wa Freemason kati ya waliotia saini katiba ya Marekani, ikiwa na maana katiba Marekani na misingi ya Freemason. Pia unaweza kusema taifa la Marekani ni Freemason. Wapo marais 16 wa Marekani ni Freemason, akiwemo George Washington, Benjamin Franklin na wengine. Kwa mujibu wa Dr. Asadi Al-Shamran, profesa falsafa katika chuo kikuu cha Beirut, alisema mshairi Ibrahim Ali Yazij, ambaye alikuwa Freemason kutoka Lebanon, aliandika shairi mwishoni mwa karne ya 20. Nitaleta shairi hilo kwa Kiswahili. Aliimba akisema, heri ni heri katika kubomoa misikiti na makanisa, na shari ni shari baina ya vilemba na kofia, wala si watu wa Mwenyezi Mungu miongoni mwenu. Mnamo mwaka 1979 jumuiya za nchi za Kiarabu ilitoa azimio namba 2309 ambalo lilibainisha kuzingatia vuguvugu la Freemason kama vuguvugu la Kisayuni kwa sababu linafanya kazi kwa msukumo wa kuunga mkono uongo na malengo ya Usayuni. Pia husaidia mtiririko wa fedha wa Israeli kutoka kwa wanachama wake ambao wanaunga mkono uchumi wake na juhudi zake za vita dhidi ya nchi za Kiarabu. Mwisho. Imeandaliwa na Zamarad bin Alungado na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.